Nikiwatembeza huku Nyahururu, mpitie huku njia ya Nyahururu. Please, msikose kupitia hapa Manguo. Mji nikasenta kadogo lakini kamekuwa saa hii na kama mji. Mpitie hapa Manguo, kuna mkahawa ingine hapa ni ya kibanda lakini ukiingia ndani huwezi jua ni ya kibanda. Inapika food smart sana. Kama ni chapo, chapo ya 10 ni chapo kubwa sana. Imagine chapo inatoshana hivi. Ni ya 10 bob. Chapo ya 10 bob inatoshana hivi, imagine. Si kama hizo zingine chapo za huku kwingine, ukiangalia chapo unaweza ona mtu wa huko mbele. Chapo inakaa kama karatasi. Eti chapo. Pitia hapa Manguo kwa Hamisi. Anaitwa Hamisi Mbaluya kutoka Waingo huko Kakamega. Huyu Musa anajua kupika chapo vizuri sana. Chapo kikulu na ndani ameweka nini? Hebu ndio huyu hapa, acha muongee na yeye, ndio huyu hapa.
Kwa kweli chapati yangu nzuri sana vile huyu mteja anaisifia, na mimi ndio mpishi hodari katika hii mji wa Manguo. Na chapati tunaweka viungo vyote ambavyo kwamba customer anahitaji kuvila.
Zimetimia saa 9 majira ya Afrika Mashariki. Hizi ni habari zinazoaminika za Radio 47 station inayovuma kwa kishindo na iliyo katika safu ya pili bora.
Chapati tunauza shilingi 10, lakini chapati halwa halwa, kwa sababu mimi nauza chai kwa chapo, maharage yote tunauza, na chapati yenyewe iko smart sana, hata customer anasifia.
Jina langu ni Collins Lusweti. Tuanze na taarifa kwamba mamlaka ya ukusanyaji kodi nchini KRA imetangaza mikakati ya kuhakikisha uwakilishi sawa wa makabila yote miongoni mwa wafanyakazi wake.
Vile umemsikia akiongea huyu bwana Mike ama mteja huyu wangu huwa anapatikana hapa kila siku kwa sababu alionja hii chapati na akaielewa ladha yake, ndio maana huwa anakuja hapa kila siku, na si yeye tu, kuna wateja wengi sana, ni kwa sababu wengine hawapo, ila na wateja wengi sana.
Ni tangazo la mwenyekiti wa bodi ya mamlaka hiyo ya KRA Ndiritu Muriithi, ambaye ametambua ukosefu wa uwakilishi sawa ambapo kila jamii itawakilishwa. Muriithi anasema uteuzi wa wafanyakazi kuanzia sasa utazingatia usawa huo kuanzia na shughuli inayoendelea sasa ya kuwapata makamishna wapya na mameneja.
Kwa hiyo nawashukuru sana mafans, na naomba huwa mkija hapa mkinunua chapati zangu na chai na kwa maharage. Ni hayo tu.
Shughuli hiyo inalenga kuwapata makamishna wanne, manaibu makamishna 12 na mameneja 30.
Ah, mi kama mung'ayo comedian naomba msupport huyu msee. Huyu msee anajua kupika chapo vizuri sana. Msimwangushe. Hii ni biashara tunataka isimame.
And I think it provides us an opportunity to correct any imbalance that has been there in the past.
Next aingie kwa gorofa, atoke kwa hii mkahawa. Lakini iko smart sana. Mkahawa huwezi jua ni ambao. Ni hayo tu mafans.